Mwanaume, jitahidi kuingia nyumbani kwako mapema. Hili ndio limeharibu nyumba zingine nyingi za wanaume. Hili limeharibu nyumba nyingi za wanaume, kutoingia nyumbani kwako mapema. Sawa, samahani, kutoingia nyumbani kwako mapema, hili nalo limeharibu nyumba nyingi. Yaani baba hakutanagi na watoto wake, hakutanagi na mimi niko nawatafutia riziki, nitakutana nao vipi? Hivyo ndio baba anasema yeye. Wanaume wengi wanasema kwamba chenye wanahitaji watoto ni ile riziki, ni zile pesa. Akishamaliza zake kazi yake mapema, huyo ameenda kukutana na wajamaa zake. Yaani desturi ya mwanaume kila siku anaingia saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku. Akiingia mapema ni kutokana labda na stress alipata huko nyumbani. Yaani ada yake inajulikana ni kuingia mikawia, ndo ada yake. Mpaka kuna mwanamke mmoja anashtakia anasema, mume wangu Sheikh, watoto hawamjui, watoto wake hawamjui mume wangu, na wakimuona wanaona kama ni mtu mpya nyumbani. Hili ni dosari kubwa, dosari. Watoto hawatupendi, sababu kuu ni hii. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ana maneno mazuri katika hii pointi. Nishayanukuu mara nyingi sana maneno ya Ibn Qayyim, naweza nikayanukuu tena kwa kifupi, min babi atadhkiri, katika mlango wa kukumbusha. Anasema Allah mrehemu, ihmalu ta'limi waladihi ma yanfa'uhu, man ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa. Atakayeacha kuwafundisha watoto zake, ukaacha kuwa pamoja nao, kila msikitini wamshika mkono, mnaenda naye. Wazazi wengi leo anaenda Ijumaa mwenyewe, watoto wajua wako wapi maskini. Mshike mtoto wako, nenda naye kucheza mpira, nenda naye msikitini, tembea, zoea kutembea na mtoto wako angali mdogo. Hata ikiwa kama kazini wanakuruhusu baadhi ya siku, unaenda nako kanaona jinsi wanavyofanya. Katika ligala unaenda na mtoto wako, mnakaa, anaona pale utapata fursa ya kumfundisha, kukaa naye, unachangia naye. Leo wazazi wanafikia hatua achangiaje na watoto wake, katoto kanakula sana kama matonge aka katoto kachafu kachafu, sikako sio kazaa. Ibn Uthaymeen anaendelea anasema, ukimtupilia mtoto wako katika hiyo hali ukamwacha patupu, utakuwa ulimharibia. Wa aktharu alawladi inma jaahum alfasadu min qibali alaba wa ihmalihim, eti watoto wengi waliharibika kwa sababu ya baba zao na kuwatupilia. Wataruku taalimihim faraidhi dini wa sunani, baba wewe mwenyewe hujui mambo ya dini, unamfundisha mtoto wako nini? Faadauhum sigharan falam yantafiu bi anfusihim walam yanfau abaahum kibar, wakawa kwenye utoto waliwatupilia watoto wao, na hata kwenye ukubwa usitegemee kama utapata msaada kwa mtoto wako. Amesema hayo kwenye Tuhfatul Maulud kwenye karatasi ya 200. Kwa hiyo wababa tunawanadia, mjitahidi mpunguze vikao vya ligala visivyokuwa na faida, vya kupiga stori za mipira, za vitu vinavyotokea. Punguzeni, watoto zenu wanahitaji stori zenu nyumbani. Watoto zenu wa baba wanahitaji stori zenu nyumbani kuliko watu wa mligala. Na ama tukatali ligala unaweza ukaiwekea wakati wake, lakini watoto, wewe baba kila siku unaingia saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku. Haya mashtaka nayazungumza, wanawake wengi washaniletea. Baba anaingiaga saa 5 ya usiku, watoto wameshalala, anatoka baada ya alfajiri, akienda harudi. Unaenda wapi mzee? Haya, lakini niko natafuta kazi, watakula nini? Tubaki nyumbani tunatazamana. Sasa hiyo kazi mpaka saa 5 ya usiku. Unatumika mpaka saa 5 ya usiku. Au kuna vimburu vyako huko nje. Mswahili mmoja amesema kineno kikanifurahisha sana. Mume ambaye hana desturi, hana kanuni, mume ambaye hana program ya kurudi nyumbani, huyo sio mume, huyo ni umeme.